Ya TPRI, mratibu wa mafunzo, msaidizi wake, sekretariati ya mafunzo, wakufunzi wetu na watoa huduma mbalimbali waliotuwezesha kufanikisha mafunzo yetu kwa mujibu wa ratiba ya masomo kwa mujibu wa ratiba ya masomo kwa kozi ya 54 ya taaluma maalum ya kuhusu matumizi sahihi ya viuatilifu, sheria na kanuni za udhibiti wa viuatilifu na udhibiti endelevu wa visumbufu iliyoanza mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2021 na kumalizika leo hii tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2021. Aidha, tunashukuru wafadhili wetu na waajiri mbalimbali wakiwemo wakurugenzi wa halmashauri za wilaya waliowawezesha na kuwaruhusu watumishi wao kufika mafunzo haya. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa mafunzo ya 54 ya Pest Management Training wenye jumla ya wahitimu 35 ambao wanaume ni 15 na wanawake 20. Wahitimu hawa wanatokea mikoa 15 ya Tanzania bara. Mikoa hiyo ni pamoja na Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Tanga, Kilimanjaro, Morogoro, Mbeya, Mtwara, Kagera, Shinyanga, Singida, Pwani, Rukwa, Tabora na Ruvuma. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu hawa wamegawanyika katika makundi manne kama ifuatavyo. Kundi la kwanza ni wahitimu kutoka kampuni binafsi wakiwemo wakurugenzi wako 13. Kundi la pili, watumishi wa halmashauri za wilaya wako wawili. Kundi la tatu, wamiliki wa maduka wa viuatilifu wakiwemo wauzaji wako watano. Kundi la mwisho ni watu binafsi wanaotegemea kuanzisha biashara za viuatilifu wapo 15. Ndugu mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa kabla ya kupata mafunzo haya tulikuwa na uelewa mdogo kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na viuatilifu, ikiwa pamoja na utaratibu wa kusajili maduka, sheria, kanuni na taratibu za matumizi sahihi ya viuatilifu ili kuepuka kupata athari za kiafya na mazingira. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kupata mafunzo haya tunakiri kuwa tumeiva na tuko tayari kutumikia wananchi wa taifa letu kwa ujumla, na pia tumekusanyika hapa kufurahia na kushuhudia kutambuliwa rasmi kama wahitimu wenye sifa ya kufanya shughuli za viuatilifu na pia kama mabalozi katika sekta ya viuatilifu. Ndugu mgeni rasmi, katika kuzingatia mabadiliko ya sera za kiuchumi kitaifa na kimataifa, tunaiomba serikali izidi kuweka mazingira wezeshi na kutoa miongozo itakayowezesha mafunzo haya kuwafikia wananchi na wadau, hususan maafisa ugani katika halmashauri zetu ambao wanahudumia wakulima kila siku. Ndugu mgeni rasmi, ili mafunzo haya yawafikie wananchi wadau wengi zaidi, tunaishauri taasisi ya TPRI ijitangaze zaidi na kuongeza idadi ya kozi kwa mwaka. Vile vile tunaishauri taasisi ya TPRI ifanye jitihada za makusudi za kuongeza ushiriki wa maafisa ugani kutoka halmashauri mbalimbali za wilaya, miji, majiji na manispaa TAMISEMI. Ni matumaini yetu kwa kufanya hivyo itaharakisha usambaaji wa elimu na ufahamu kuhusu matumizi sahihi ya viuatilifu na udhibiti wa visumbufu kwa lengo la kumwongezea tija mkulima, kulinda afya yetu na mazingira. Ndugu mgeni rasmi, vile vile tunaishauri taasisi ya TPRI kujenga hosteli kwa ajili ya washiriki ili kupunguza gharama za kupata mafunzo haya ya muhimu. Aidha, tunatambua kuwa sisi sio wahitimu wa kwanza. Tunaiomba TPRI ianzishe kundi la TPRI Alumni kupeana taarifa, kutatua changamoto tunazokumbana nazo na kubadilishana uzoefu. Kwa kuzingatia kuwa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu na kwamba nchi yetu ina upungufu mkubwa wa wataalamu wa masuala ya viuatilifu, tunaiomba taasisi ya TRI iweke utaratibu wa kuwatumia wahitimu mbalimbali wa kozi ili kusaidia kazi ya taasisi pale inapobidi. Mwisho kabisa, tunashauri kuanzishwe Refresher course kwa maafisa ugani na watoa huduma kwenye sekta ya viuatilifu ili kuhusisha au kuupdate ujuzi wao.